Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa BinaTv popote pale ambapo unatufuatilia. Mimi ni Jackson Jambele Bizmani na komeka safi kabisa. E bana, kukaribisha kupitia exclusive interview na leo tunaye EMMANOTTY TZ Ozewe kutokea kule jiji la Mwanza, tunazungumzia Rock City Mwanza, na jamaa ame step in hapa kupitia BinaTV. Yo, tuna mengi ya kupiga naye story mbili tatu, lakini pia tunafahamu jamaa ameweza kudrop new joint ambayo inafanya poa kabisa kupitia mtandao wa YouTube. Nazungumzia Sio Siri. Yo, Sio Siri imekuwa moja kati ya joint ambayo inafanya vizuri kabisa kupitia mtandao wa YouTube. Yo man, so leo tupo naye kupitia BinaTV na tuna mengi ya kuweza kupiga naye story mbili tatu. E bana, mambo vipi mzee wangu?
Ya burudani sana, mambo vipi pande hizo?
Kama kawa, kama kawa.
Nakubali, nakubali sana.
E bana, upo live kabisa kupitia BinaTV na leo tumeamua tukuvutia haya kwa sababu kuna kitu ambacho tumekiweka YouTube system na kinafanya poa kinoma noma. E bana, kwa washikaji ambao wanakufuatilia this time kupitia BinaTV wangependa kufahamu nani ambaye ana speak loud up kupitia BinaTV.
Au unaongea na EMMANOTTY kutoka Mwanza. Mwanza ni msanii naiwakilisha Mwanza na maeneo pia ya Tanzania nzima na Afrika.
Okay, sawa. E bana, EMMANOTTY kwa mshikaji ambaye amepata bless this time anakusikiliza kupitia BinaTV. Yo, tuna joint gani ambayo inafanya poa kabisa, lakini pia tunaipata vipi? Na tuizungumzie hii joint ambayo umeweza kuidropping kupitia mtandao wa YouTube for this time.
Sasa hivi naona tuna bang na kutrendi na goma letu moja tu. Wimbo wetu ambao unafanya vizuri sasa hivi ni wimbo unaitwa Sio Siri. Nimeutoa siku 3 nyuma zilizopita, manake kwenye tarehe 11 ndo nilirelease video, lakini audio ina mwezi tangu itoke, so video nimerelease juzi. So kwa mimi binafsi naona inatembea vizuri sana na ndo naona kama mpaka BinaTV mmeamua kunicheki. So goma letu linalo trend sana sasa hivi ni Sio Siri.
Okay, sawa. Ningependa kufahamu maandalizi lakini pia jinsi ambavyo ngoma iliweza kuandaliwa since day one. Tupo katika ile moment ya studio sensation. Ilikuwaje? Mtupe moment wakati tunairekodi hii Sio Siri.
Cha kwanza niseme mimi huwa sihangaiki sana ninapokuwa nafanya vitu vyangu. So ni kitu ambayo ilikuwa ni kitu ya first hapo, haikuniumiza kichwa sana kwa sababu pia studio tulikuwa na watu wengi ambao pia walikuwa wanachangia mawazo yao. So niliweka wazo langu dogo sana, so nikawa napata support kubwa sana ya watu pia ndio kuwa nao studio. Ukifanya hiki wanakuambia weka hiki itapendeza hiki, fanya hivi itapendeza hiki. So ina maana haikuchukua muda mrefu sana, so ndio maana ikatoka kitu kama hiyo fresh zaidi.
Wanakuambia kwamba kurekodi kitu na kikakaa katika mkao kuna changamoto ambazo mnazipitia. Kuna mtu anakuambia kwamba unaweza kaenda studio vizuri, melody umeziandaa, lakini pale unapofika kupitia vile vifaa bwana, zile melody zinapopoteana inakuwa ni changamoto, unashindwa kuelewa zimepotea vipi. Lakini kuna mtu akwambia kwamba kuna baadhi ya maneno kuyatamka inakuwa shida unapokuwa na vifaa vya studio. Ni kitu gani ambacho kilikupa changamoto wakati tunaitengeneza hii record joint ambayo inafanya poa kupitia mtandao wa YouTube?
Hilo jambo hilo ulisema liko sawa, hujakosea. Na ukiangalia pia hata mimi kwa upande wangu katika matamshi changamoto sana, lakini tukiingia studio huwa najitahidi sana. Mimi pia huwa sitofautishi R na L, R na L huwa sitofautishi. So napoingia kwenye kurekodi huwa napata changamoto sana, lakini kupitia production kunakuwa na mtayarishaji, so kuna maeneo ukikosea na kushauri unaenda vizuri. So ni kawaida pia kuna zile moment unaenda umepanga nipite na melody hii, so mdundo unapokuja kugongwa unakuta umebadilika kutoka kwenye ile melody unaimba tofauti kidogo. So hivyo vitu vipo, watu wengi nadhani sio kwa mimi tu, ila kwa wasanii wengi naona huwa vinatokea hivyo.
Okay, sawa, tunafahamu kila kitu bwana tunachoweza kukiachia kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia tunahesabu na zile faida ambazo tunazipata. Umeachia Sio Siri up this time ina siku 3 kupitia mtandao wa YouTube. Ni faida gani ukiachilia mbali mapokezi ya watu kupitia mtandao wa YouTube tumeweza kuyapata kupitia record joint hii hapa?
Faida ya kwanza ambayo nasema kupitia YouTube na nje na YouTube, kwanza mimi naona imeniongezea watu sana, licha ya EMMANOTTY kuwa kimya kwa muda mrefu sana bila kutoa kazi, lakini Kwa hii joint niliyoitoa naona imeniongezea watu wengi sana, comments ni nyingi sana nzuri, napata support pia nyingi sana kupitia media, naona zinanisupport sana, so naona nimeongeza kitu kikubwa sana. Mbona nimeongeza kitu kikubwa sana katika muziki wangu, na kuna baadhi ya vitu nimejifunza sana kupitia comments za watu.
Okay, sawa. Ukiwa kama upcoming artist, naona kupitia mtandao wako ya YouTube kuna ngoma nyingi sana ambazo umeweza kuzidropping, lakini pia zinafanya poa kabisa. Kwa sisi upcoming, kuna vitu ambavyo tunavitamani kuweza kuvifanya, especially kufanya kazi na msanii mkubwa. Yo, kupitia A-list ya wasanii ambao wanafanya poa kabisa kupitia kiwanda cha Bongo Flava, ni yupi ambaye unawishi lakini pia unatamani sana kuweza kufanya naye collaboration?
Kiukweli kwa wakubwa zangu wote ambao wameshatangulia kwenye game na wanafanya vizuri, wote natamani kufanya nao kazi, na hilo pia litakuwa ni swala la muda. Muda utakapoongea, nadhani itafanyika collab kwa yoyote ambaye itajitokeza, nitafanya. Ni swala la muda na itatokea hivyo tu.
E bana, hii ngoma ni nani ambaye alikaa nyuma ya vifaa? Yani nazungumzia producers ambaye aliweza kufanya mitikasi na kutengenezwa biti likakaa katika muonekano ambao unaonekana for this time.
Wimbo wangu wa Sio Siri umefanywa na producers wawili. Frame ya beat imefanywa na Blight Music, huyu msanii kutoka Dar es Salaam, Star Kid. Kwa master ikaja kufanywa master na producer Shivo kutoka North Sound Mwanza. So nimefanywa kidogo na maproducer wawili kama hivyo, producer Shivo pamoja na Blight Music Star Kid.
E bana, Ima Kido, swali la kizushi mshikaji wangu, hivi ni hatua zipi ama jitihada gani ambazo umeweza kuzifanya hata ukiwa Mwanza kuhakikisha kwamba mziki wako bwana unawafikia watu wengi sana, ukiachilia mbali na promotion kupitia hizi digital platform? Ni jitihada zipi ambazo wewe kama wewe umezifanya na unaendelea kuzifanya?
Mimi jitihada ambazo binafsi mziki wangu uweze kuwafikia watu, cha kwanza mziki ili uwafikie watu inabidi pia uwe na watu. Umeona, unapokuwa na watu mziki unawafikia watu, kwa sababu utashare kazi, itatembea, watu nao watashare kwa watu walionao karibu. So mziki wangu mimi nahisi unaenda kwa staili hiyo. Nguvu yangu kubwa ni watu, na hivyo na media na watu pia. So na kazi yangu akasikiliza akanipigia, naye anampa mtu, mtu naye anampa mtu mwingine. So hivyo tu, mziki ni watu, na watu wanaposikiliza wamesambaza kwa watu zaidi.
E bana, Ima Kido, cha kumaliza kwa mashabiki ambao wanatusikiliza this time, lakini pia wanatazama kupitia BinaTv, ni kipi ambacho ungependa kumaliza kupitia BinaTv exclusive interview?
Mimi napenda sana niwaombe watu wanaomfuatilia EMMANOTTY waendelee kunifuatilia kwenye mitandao yangu ya kijamii kama EMMANOTTY_TV, hiyo ni Instagram. Pia wanaweza wakanipata Facebook kama Kameo EMMANOTTY. Pia wanaweza wakasearch YouTube, kazi zangu zote zipo, wakiandika EMMANOTTY nadhani kazi zangu zote pale zitakuja. Pia waendelee kutazama BinaTv, kazi zangu pia zitakuwa zinaonekana hapo.
E bana, asante sana Gwara 5 kwa wote ambao tayari imekuwa na familia kupitia BinaTv. Subscribe kupitia mtandao wa YouTube. Mimi naitwa Jackson Jambele Bizman, inakuwa imekaa safi kabisa. E bana, tulikuwa na exclusive interview jamaa kutoka kule Mwanza anaitwa EMMANOTTY TZ, na amekubless up, lakini pia akatoa some intro kuhusiana na ngoma yake ambayo inafanya poa kabisa kupitia mtandao wa YouTube. Mimi naitwa Jackson Jambele Bizman, inakuwa imekaa safi kabisa.